Hadithi ya watoto. Simba Mdogo na Siri ya Msitu wa Upendo. Hapo zamani za kale, kulikuwa na msitu mkubwa uitwao Msitu wa Upendo, mahali ambapo wanyama wote waliishi kwa amani. Msitu huo ulikuwa na sheria moja muhimu sana. Hakuna mnyama aliye mkubwa kuliko mwingine. Lakini siku moja, amani hiyo ilianza kuyumba. Kulikuwa na simba mdogo aitwaye Lumo. Alikuwa jasiri lakini pia mchangamfu na mcheshi. Lumo alipenda kucheza kuliko kujifunza, na mara nyingi aliwadhihaki wanyama wadogo. "Wewe Piku, mdogo kama punje ya mahindi, na wewe Rina, unarukaruka kama mpira." Wanyama walicheka, lakini mioyo yao iliingiwa na huzuni. Funzo: maneno yanaweza kuumiza hata yakisemwa kwa mzaha. Kule gizani aliishi mbweha mjanja aitwaye Kodo. Alikuwa na wivu mkubwa kwa Lumo kwa sababu simba mdogo alipendwa na wengi. Kodo akasema, "Nitaharibu jina la Lumo ili aonekane baya kwa wanyama wote." Akaanza kusambaza uvumi kuwa Lumo anataka kuwa mfalme wa msitu kwa nguvu. Funzo: wivu huleta uharibifu na migogoro. Tembo mzee aitwaye Babu Tembo akaitisha mkutano. "Kabla ya kuhukumu, tusikilize ukweli," alisema kwa sauti nzito. Lumo alishtuka. Alijitetea kwa macho yaliyojaa machozi. "Sikutaka kuwaumiza, nilikuwa nacheka tu." Wanyama wakaona ukweli moyoni mwake. Funzo: kusikiliza pande zote huleta haki. Ghafla moto mkubwa ulizuka msituni. Wanyama wote wakaanza kukimbia kwa hofu. Ni Lumo aliyesimama mbele. "Nifuateni, najua njia salama." Aliwabeba wanyama wadogo, tembo akavunja miti, ndege wakaongoza njia. Wote wakashirikiana. Funzo: ushirikiano huokoa maisha. Baada ya hatari kupita, Kodo mbweha alikiri kwa aibu. "Nilifanya kwa wivu, samahani." Lumo akamsamehe. "Sote tunakosea, muhimu ni kujifunza." Funzo: msamaha hujenga amani. Mwisho. Kuanzia siku hiyo, Lumo akawa simba wa upendo, si wa kiburi. Msitu wa Upendo ukarudia furaha yake, na wanyama wakaishi kwa amani. Ujumbe mkuu wa hadithi: ukarimu ni nguvu. Wivu huharibika. Ushirikiano huleta ushindi. Msamaha huponya mioyo.